Pazia la kampeni limefunguliwa kuelekea Oktoba 28, 2020, na hiki ambacho kimetokea pia siku ya leo tunataka pia kupata ufafanuzi, lakini pia tuko ndani ya kata ya Kimara. Kikubwa zaidi mipango yenu kuelekea Oktoba 28.
Asante. Kwa majina naitwa Ahmed Mursal Ahmed, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Kimara. Peke yangu nasema siwezi, nina dhamana kuhakikisha nafasi zote tatu za katika dola kuu zinashikwa na Chama cha Mapinduzi. Kulia kwangu ninaye katibu wangu wa hamasa na chipkizi, na aliyekuwepo kushotoni kwangu huyu ni katibu wa Umoja wa Vijana tawi hili nililozindua shina. Dhamira na madhumuni ya viongozi wa Umoja wa Vijana kata ya Kimara ni kuhakikisha dola inashikwa na Chama cha Mapinduzi. Tunarudia tena, mwanzo tulikuwa katika mchakato ambao ulikuwa unatupelekea kumpata atakayekuwa mwakilishi wa kuweza kushika dola. Sasa hivi tumempata mwakilishi. Nimezungumza tena, tupo pamoja Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata, ngazi ya ubunge pamoja na ngazi ya rais. Hivyo makusudio yangu, na narudia tena, tumezindua shina ambapo ndo chachu wanapotoka wananchi, wanapotoka wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanapotoka wakereketa na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea kuzisaka Chama cha Mapinduzi kura za kutosha kuanzia ngazi ya urais, udiwani pamoja na ubunge. Hivyo hizi ni sehemu ya strategy kuwafikia wananchi kwanza kwa ngazi za jumuiya, chama kitashuka na baadaye kuhakikisha siku ya kupiga kura Chama cha Mapinduzi kinashika dola. Yaliyomo ndani ya namna gani tutawaambia wananchi juu ya ilani, hayo yanapatikana ndani ya vikao vyetu vya ndani. Hatuwezi tukavitoa. Ilani yetu ni pana na itazungumzwa kutokana na maeneo yenyewe ya wananchi tunaokutana nao. Sera ambayo tunaweza tukaja nayo eneo tulokuwepo la Milenia ni sera ya kwanza kabisa ya maji, kuhakikisha maeneo yote yanashika maji. Maji yapo baadhi ya maeneo hayajafika. Barabara ndo tutakitimiza cha pili, kwa sababu dola iliyokuwepo kipindi cha madarakani ya wapinzani ilikuwa haijaweza kukamilisha. Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, vitu hivyo viwili ndo tutaanza navyo kwa shina hili la Milenia, tawi la Milenia, mtaa wa Mavurunza, kata ya Kimara.
Unadhani kwenu uchaguzi huu utakuwa rahisi kiasi gani? Na kama utakuwa rahisi, utakuwa rahisi wa na namna gani? Lakini pia kama utakuwa ni mgumu, ni mgumu kiasi gani kwenu?
Mgumu kwa sababu hatuwezi kuzungumza ya kesho. Mwepesi kwa sababu ya malengo na namna tulivyojiandaa kuzisaka kura zetu. Sasa hivi vikao vilivyokuwepo ni vya mashina, wanaita wananchi wao kwa sababu ndio wanaowahudumia kila siku. Vikao vya matawi, halmashauri kuu za matawi, lakini vile vile mikutano mikuu ya kata. Hapa tunapoondoka tuna mkutano wa umoja wa vijana kata ya Kimara, wote kwa ujumla wetu matawi 9, mashina 107. Hivyo tunajua tunapopeleka mabalozi wa kwenda kusema kile ambacho tumejiandaa kuwafanyia, wao ndo wanaenda kuwaambia wananchi. Haitoshi, tuna ziara ya kufika kila shina kwa sababu katiba yetu imeanzia katika ngazi za mashina. Tutakutana kule na wananchi wanaohudumiwa na wajumbe wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tutawaambia nini tunataka tufanye, na tuna imani maeneo tuliyopita kwa ajili ya kuweza kufika uzinduzi, wanasema endeleeni, tuko pamoja na nyinyi. Hivyo tutaendelea kuzisimamia kura zetu pamoja na kuhakikisha tunatafuta za nyongeza. Asante sana.
Na unadhani kuna baadhi, kwa sababu tulikuwa tunasubiria kwamba uteuzi pia utoke, na tumeshawahi pia kuzungumza na wewe mkadai kwamba yeyote atakayeteuliwa kwamba mtakwenda naye sambamba, lakini baada ya uteuzi kuna baadhi ya watu ambao walikuwepo ndani ya ule mchakato mzima kwa ujumla, wengine wameondoka, wameelekea kwenye vyama vya upinzani.
Mchakato.
Hii inawakata kiasi gani?
Asante. Kwanza nishukuru Mungu, katika kata yangu ya Kimara wagombea 24 wote wamebaki Chama cha Mapinduzi. Wanaotembea na mgombea kumnadi miongoni mwao ni wale ambao waligombea nafasi hiyo hiyo ya udiwani. Lakini pia baada ya uteuzi tumekaa vikao vinne vya kuvunja makundi. Tulianza na kikao cha wagombea, tulivyomaliza makampeni manager wa wale wagombea, tulipomaliza tukarudi katika matawi wanaotoka wagombea, kisha tukawaita wote kwa pamoja kuvunja makundi ya uchaguzi katika ngazi zote. Kwa tunasema Kimara hakuna aliondoka. Kimara tupo pamoja, lakini katika ngazi ya ubunge, jimbo la Ubungo halijatokea hilo pia. Pia tuko pamoja. Wanaotembea na Mheshimiwa Kitila Profesa wote wametokana na Chama cha Mapinduzi, na mimi mwenyewe nikiwa mgombea wa nafasi ya ubunge bado nashiriki vikao vya ubunge na ndugu yangu Profesa Kitila Mkumbo. Wote tuliokuwa tumegombania tunafanya kazi katika maeneo yetu na tunafanya vikao vya kurejesha mirejesho ngazi ya ubunge katika jimbo, namna gani kura tunaweza tukazitafuta. Kwa hiyo nizungumze kwa jimbo la Ubungo, kata ya Kimara hakuna makundi, lakini nishukuru pia uongozi wangu wa wilaya ya Chama cha Mapinduzi umeendelea kufanya vikao ngazi za kata, umeendelea kufanya vikao ngazi za matawi, lakini wanashuka mpaka kwa wafanyabiashara kuhakikisha ni nani ambaye anaweza kakisapoti chama kwa nafasi yake.
Sisi hatuna makundi wilaya ya Ubungo, na tunawaambia tena wilaya ya Ubungo tunahakikisha atakayepatikana katika ngazi ya ubunge kura zake zitakuwa mara mbili na za rais. Atakayepatikana ngazi yoyote ya kata kura zake zitakuwa mara mbili sawa na za rais. Ushindi wa kutosha wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo tunawaahidi nchi nzima utakuwa ni mfano tosha wa kuhakikisha tunawahudumia wananchi wetu.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.